Na nataka niseme hivi, tumeona kwamba kuna anniversary ambayo vijana wamepanga anniversary ya kukumbuka wenzao ambao waliuawa katika maandamano ya June 2024. Vijana wamepanga anniversary, makumbusho, lakini serikali imegeuza inasema maandamano, demonstrations. Na vijana hawajasema kitu kama maandamano. The young people have not said that it is demonstrations. They have said it is anniversary, a commemoration to remember those who were killed, those who were killed in the June 2024 demonstrations. Now the government has turned around and said it is demonstrations. Nobody is demonstrating. The young people have not said they are demonstrating. They have said they are holding an anniversary. Makumbusho kwa Kiswahili, makumbusho. Katika culture ya Mwafrika mtu akikufa huwa mnafanya makumbusho. The young people have only said they are doing a commemoration, an anniversary in honor of the young people who died in the demonstrations of June 2024 and 2025. Na sijui kwa nini hii serikali iko na shida sana na anniversary mpaka wamegeuza wameipatia jina demonstrations. Ili hali hii Kenya kuna kuanga na makumbusho mingi, tunakuanga na Mashujaa Day ambayo tunakumbuka wale watu ambao walipigania uhuru wa Kenya na hatukuangi na shida nayo. Hata Ruto anaendanga kutoa speech kwa stadium Mashujaa Day kukumbuka heroes ambao walipigania uhuru wa Kenya. Tunakuanga na makumbusho ya bomb blast, wale waliuawa kwa bomu hapa Nairobi, US Embassy 1998. Tunakuanga na anniversary yao. Tunakuanga na makumbusho mingi huwa tunafanya Kenya hii. So vijana wamesema wanafanya anniversary. They have not said it is demonstrations. Sasa polisi na serikali mzima imegeuza inaita demonstrations. Ile kitu tunasema give a dog a bad name in order to kill it. They have not said it is demonstrations. They have said it is anniversary. And they have the constitutional right. The young people have the constitutional right enshrined in Constitution 2010. The freedom of expression, Article 33. The freedom of enshrined in Constitution 2010. Lakini Ruto anachukia katiba ya Kenya because Ruto alipinga hii katiba, anashangaa. Ruto anashangaa mbona Wakenya wako na haki ya kudemonstrate. Ruto anashangaa mbona Wakenya wako na freedom of expression. Ruto anashangaa sana kwa sababu yeye he has never believed in Constitution 2010, aliipinga. Ruto alipinga hii katiba. That is why he does not believe in the constitution. He does not believe in the fundamental freedoms. That is why wanaleta vitisho na vitina kwa kitu ambayo ni anniversary. Badala polisi wakae chini na waandalizi wa hii siku, waandalizi wa hii anniversary. It is very something very simple. Polisi kukaa tu chini na hao ambao wanaandaa hii anniversary, polisi wauliza hao itakuwa aje, itafanyika wapi, how will it happen so that we can provide security. Badala ya kufanya hivyo, wanatoa vitisho mpaka komanda wa Nairobi County wa polisi anaongea anasema ati hakuna notification ya hii anniversary, hakuna notification ya hii maandamano. Huyu komanda wa Nairobi wa polisi anatoa wapi mamlaka? Who told him that inafaa yeye apeane permission ya anniversary ama permission ya maandamano? Who told the police? Where is it written in our constitution that the police should give permission? There is no such thing. Katiba yetu, sheria yetu inasema you must only notify the police. That is enough. Whether they agree or not, that is their problem. It only says you must notify them. Hata haihitaji opinion yao, they are only to be notified. Na hao watu ambao walitangaza hii mambo ya anniversary, they gave out a notification. It was public, we saw. They notified the police. Wali notify police some 2 weeks ago, na ni kitu ambayo inajulikana. So wanaleta vitisho. Mbona serikali inaogopa tu watu kufanya anniversary? Because young people were killed in this country. Young people were killed. And these young people were killed These young people, they are adults. They are adults who are seeking for justice and economical opportunities, which they have been denied by the government. They are adults. They are not children, seeking for justice and economical opportunities. They are young people seeking for good governance for their country. These young people love this country. So Ruto wache kutetemeka and causing panic for nothing, kuleta tension in the country for nothing, mobilizing the police forces. Mnaleta polisi from all over, mnajaza Nairobi, wamejaa huko Embakasi, wamejaa all over. Mna mobilize mpaka mawater cannons zimejazwa, nini zimejazwa, mobilizing to fight your own people. The government is mobilizing to fight its own people. Serikali inajitayarisha kupigana na wananchi wake. Is the government going to war with its own people? Serikali, hii event ingefanyika, hii anniversary ingekuwa very peaceful if the police would have sat down with the organizers, wapange, waseme we shall give you security, only that, nothing else. It does not need mbwembwe mingi, kelele mingi, vitina mingi, vitisho, statements, warnings, warnings na kila kitu, mpaka magoons wanakuwa mobilized. Na mimi nataka kuambia vijana ambao mnatumika kama magoons, young people ambao mnatumika kama magoons, let me tell you, these people are using you as goons because they have made you poor. They are using you like goons because they have made your parents poor. Walifanya wazazi wenu wakakuwa maskini, wamefanya nyinyi mmekuwa maskini so that they can use you as goons. Wanaiba pesa, wanapora, wanapeleka kwa mabanks Dubai. Hizo pesa ndio wanachukua kidogo, wanakupa 1,000 uende upige mwenzako. Wao ukipewa 1,000 usitumike kama goon. Ukipewa 1,000 weka kwa mfuko, enda kwa nyumba, zima simu. Usikubali kijana kupewa 1,000 utumike kama goon, because these people ambao wanakupa 1,000 walifanya wazazi wako wakuwe maskini, wamefanya wewe ukuwe maskini, wakutumie kama goon. Usikubali kutumika kama goon. Kijana, usikubali kutumika kama goon, uende umuumize mwenzako. Do not accept, because these people, they are misusing you because they have made you poor so that they can misuse you. Hawa watu wangekuwa watu wazuri, hizi pesa wanaiba wakipeleka Dubai, wangetengenezea nyinyi vijana kazi. Hiyo 1,000 hawatakupa kesho, hawatakupa kesho kutwa, wanakupea siku moja utumike kama goon, na ukishikwa wanakugeuka. Ukishikwa utasimama kizimbani peke yako, wanakugeuka, ama raia wakuue mob justice kwa ukitumika kama goon. Usikubali kijana kutumika kama goon kuumiza kijana mwenzako. Vijana msitumike kama magoon kupigana na vijana wenzenu maskini wenzenu. Tajiri wasiwatumie, ama matajiri ambao wamepora Kenya wasiwatumie nyinyi kama magoon to protect themselves when they are being asked about corruption. Wakiulizwa kuhusu good governance, kuhusu ufisadi, wanatumia vijana kujidefend, to protect themselves. Wanakupatia 1,000, ukatae mambo kama hiyo, usikubali. Na mimi nataka niseme hivi, hii anniversary, it is very much important. Kama Ruto mwenyewe amekubali kwamba he has owned up na amekubali kwamba serikali yake ilifanya makosa kuua watu, because kama umekubali kucompensate watu, umekubali makosa. Kama umekubali kucompensate watu, umekubali makosa. Kama umekubali kucompensate watu, umekubali makosa. So kwa sababu serikali imekubali makosa kwamba ilifanya makosa kuua watu na inawalipa kwa sababu iliwaua, we must not create new victims while compensating others. Isifike kesho mu create new victims. Kama mmekubali makosa, kama mmekubali kwamba kuua watu kwa maandamano ni makosa, don't create new victims while compensating others. Don't create new victims.
Ruto na serikali yako na mapolisi commander na akina Murkomen, don't create new victims. Kama mmekubali kucompensate wale ambao mliua kwa maandamano ambayo ilipita, do not create new victims by killing other people. Don't kill innocent people. Na polisi msitumike, mnatumwa uende upige watu risasi ya watu ambao hawana hatia. Polisi, wewe ni mzazi, wewe ni ndugu ya mtu, wewe ni binadamu, na polisi wewe ni maskini kama hawa maskini wengine. Polisi wewe ni maskini kama hawa maskini wengine, lakini mabwenyenye ambao wanaiba pesa ya Kenya, wanapora pesa ya Kenya na kupeleka Dubai, kwenda kuficha Dubai, wamemaliza Kenya. Wasikutumia wewe kama polisi, kwa sababu kijana anauliza good governance, kijana anauliza mambo ya corruption, kijana anauliza polisi aongezwe mshahara. Wewe usitumike kama polisi, uende upige kijana ambaye hana hatia risasi, uende uabduct kijana mtoto ya wenyewe, umuue, utupe mwili. Polisi tafadhali, mkuwe na utu, mkatae kutumika vibaya. Do not take illegal orders for our policemen because you are our brothers, you are our sisters. Msitumike vibaya polisi. Do not harm innocent people. Policemen, be careful while you are handling crowds. Be careful while you are managing crowds. Do not harm innocent people. Mtu ambaye amebeba tu chupa ya maji na bendera ya Kenya usimuumize. Mtu ambaye ameamua kutoroka anatoroka, kwa sababu wale vijana ambao waliuawa kwa maandamano ilipita yote, postmortem reports zinaonyesha wote walikuwa wanapigwa risasi na nyuma kwa mgongo. Inamaanisha mtu alikuwa anatoroka. How do you shoot somebody who is running away na mtu ako tu na bendera na chupa ya maji? How do you shoot such a person? Mtu kama huyu unampiga risasi ya nini? The police must only shoot, use live bullets when their own lives are in danger. That is the only instant when police must use live bullets. Na namaliza kwa kusema kwamba Ruto akubali kwamba Kenya tulipata freedoms of expression. Ruto akubali kwamba Kenya tulipata freedom of demonstration. Akubali kwamba Kenya tulipata freedom of assembly, na hakuna kitu atafanya, ingawaje yeye alipinga katiba ya 2010 na bado anapinga hizo vitu mpaka saa hii. Anashangaa ni kwa nini Wakenya wako na hizo freedoms. Akubali kwamba there is nothing he can do. Ile kitu anaweza kutunyang'anya everything, but ile kitu hatuwezi kubali Ruto atunyang'anye ni freedoms zetu ambazo Raila marehemu alipigania kwa damu na jasho na machozi. Hizo hatutakubali Ruto atunyang'anye even an inch, we shall not accept. Hizo hatutakubali. Afanye tu vitu zingine zenye anaweza fanya. Asanteni na Mungu awabariki.